Ni hasara, hata ng'ombe mmoja ni hasara kwako, hata mbuzi mmoja ni hasara kwako, hata kuku ni hasara kwako. Tuungane, tuwe na ulinzi shirikishi ili tukomeshe vitendo hivi vya wizi. Lakini hawa wanaoiba wakati mwingine tunawafahamu, sio kwamba hawafahamiki, ila tuna ile tunaita kitanduga ho, si ndio? Ile kitanduga ho, nimeshajua ashakuwa muhaya mie, ila tu na kihaya cha pwani pwani vikitanduga ho tunawajua, sio kwamba tuwajui. Na wengine ni watoto zetu, watoto wa jirani zetu na kadhalika, ila kuna ile nisiwe mimi, nisiseme mimi, nikisema jirani atanichukia kwamba nimemchongea mtoto wake. Ndugu zangu, mchelea mwana kulia kulia mwenyewe. Serikali hii haiwezi kumuonea haya, kumuonea huruma anayerudisha maendeleo ya mtu mwingine kwa kuibaiba. Tutamkamata, tutampeleka kwenye vyombo vya sheria ili akakumbane na vyombo vya sheria huko, atafungwa. Lakini madhara yake, kama na watoto wadogo wameshaachwa hivyo yatima, si ndio? Wameshaachwa wanatangatanga hivyo. Tusaidiane, toeni, tupelekeni taarifa za mlizonazo kwa jeshi la polisi pale, kwamba huyu kijana maisha anayoyaishi hafanyi kazi yoyote, lakini ana nyendo za usiku za kuvunja nyumba za watu. Tunawajua, ili mradi tu mbele ya Mwenyezi Mungu tusiwaone, ili mradi tusimuonee mtu. Sio kwa sababu mwaka juzi alikunyima bia kilabuni, unataka huyu atakuwa mwizi huyu. Tupeleke taarifa kwa jeshi la polisi, taarifa ambazo ni za kweli, ili zitusaidie kukomesha vitendo hivi. Na wakati huu hakuna mwizi atakayesalia, tutapambana naye kadri tunavyoweza. Jeshi la polisi lipo makini sana kuliko mnavyofikiri. Wana mbinu hawa, wanasomea hawa kupambana na hao wahalifu, lakini tusaidie pia kupata hizo taarifa ili wapate pa kuanzia. Jeshi la polisi hoi!